إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asharatu Asbabi Liinshirahi Sadri للعلامة عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى. Na katika darsa iliyomalizika tulimaliza asbabu thalithu, sababu ya tatu, tahsilu ilmi nafi'. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika asbabu rabi'u, sababu ya nne ambayo mtu akiwa nayo na akishikamana nayo na akajitahidi kujihimiza nayo, basi inampelekea kwamba kifua chake kiwe ni chenye kukunjuka na kiwe kina wepesi wa kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo au nalo jambo hilo ndio shekhe aliolipa unwani inasema al-inabatu ila Allah, ni kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul iqbali alayhi, na kupatikana uzuri wa kujielekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana na uzuri wa kujielekeza kwake Allah jalla jalaluhu. Qala ash-shaykh hafidhahu Allah ta'ala, famin asbab inshirahi sadri, basi miongoni mwa sababu za kukunjuka kifua, kifua kikawa kiko safi, kifua kikawa kimemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na kikawa hakina shirki, hakina maasi, hakina mitihani ambayo itakomweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-inabatu ila Allah ni kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husni al-iqbali alayhi, na uzuri wa kujielekeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wataladhudhi biibadati, na kupata ladha kwa zile ibada ambazo mja anamwabudia Mola wake. Kwa maana mja ikiwa kwamba anapata ladha, ikiwa anaingia katika ibada anajisikia ladha, anajisikia kwamba ana furaha, moyo wake umetulizana na yupo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na jambo lile linampendezesha kwa kule kujikurubisha kwa Allah, hili linamfanya mja huyo kifua chake kiwe ni chenye kukunjuka. Lakini kwa upande wa pili, ikiwa mtu anaingia katika ibada, moyo wake ni mzito, moyo wake hautaki ile ibada au analazimisha, lakini kwamba hautaki, fahamu kwamba kifua hicho hakijakunjuka. Wa taatihi, na vile vile akapata ladha kwa jambo la kumtii yeye azza wa jalla, Fa inna ta'ata, basi kwa hakika jambo la kumtii Allah, wal ibadata, na zile ibada ambazo mja anazozifanya, rahatul qulub, ni raha ya nyoyo. Kwa maana mtu akiingia katika ibada na akafanya utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wake akawa ameuzoesha katika jambo hilo, basi moyo huwa unahisi ladha, moyo unajisikia raha, moyo unakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Na kinyume chake kwamba moyo huo ukiwa haujazoeshwa katika ibada, basi ibada moyo huo utakuwa unachukia, na utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala moyo huo utakuwa unachukia. Wa unsu an-nufus, na vile vile ni kiliwazo cha nafsi, kwa maana nafsi zitakuwa ni zenye kuliwazika. Ikiwa watu wamejielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakazilea nafsi hizo katika utiifu wa kumtii Allah. Wa qurratul uyun, na vile vile ni kitulizo cha macho. Wa saadatu sudur, na utukufu wa nyoyo, utukufu wa vifua na wema wa vifua vile vile. Qala al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala fi Zad al-Ma'ad, katika kitabu Zadul Ma'ad juzuu ya pili ukurasa wa 23, anasema shekhe, al-inabatu ila Allah, jambo la kujielekeza kwa Allah na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatuhu, na mapenzi yake, kwa maana watu wakawa wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ikawa moyo wake mja umejielekeza kwa Allah, bikulli qalbin, kwa kila moyo, kwa maana kwa kila moyo, maana yake kwa moyo wote, yani mtu akawa amejielekeza Allah kwa moyo wake wote, na akawa amempenda Allah kwa moyo wake wote, na ikawa hakuna ndani yake kwamba kuna mapenzi ya fulani yakazidi mapenzi ya Allah, ima mapenzi ya mke yakazidi mapenzi ya Allah, au mapenzi ya mume yakazidi mapenzi ya Allah, au mapenzi ya rafiki yakazidi mapenzi ya Allah, au mapenzi ya ndugu jamaa yakawa yamezidi mapenzi ya Allah. Ikiwa katika moyo kuna mapenzi ya kiumbe ndiyo akawa yamekita katika moyo huo, fahamu kwamba Allah atakuwa ni mwenye kuasiwa tu. Lakini ikiwa kwamba ndani ya moyo huo kuna mapenzi ya kweli ya Allah, na ndani ya moyo huo kuna jambo la kujielekeza kwa Allah kiukweli kabisa, basi waja wa Allah moyo huo utakuwa unawapenda kwa mujibu wa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokusudia na anavyotaka waja wake wawe katika hali hiyo. Watanaumi, na vile vile kuneemeka, biibadatihi, kwa zile ibada ambazo za kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fala shay'a, shekhe anasema hakuna kitu ashraha lisadri alabdi min dhalika, hakuna kitu ambacho kinachokunjua moyo wa mja sana tena zaidi kuliko jambo hilo, jambo la kujielekeza kwa Allah, jambo la mja moyo wake kujaza mapenzi ya Allah na kujielekeza kwake yeye na kuneemeka, na mtu kwamba akawa kila wakati anatafuta nini alifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku zote muombe Allah kwamba wewe akutumie katika jambo la kujielekeza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na uwe kila siku unaangalia kwamba je, nifanye nini, nini nisifanye, nini nikitekeleze, ili wewe ufike katika ile level ya vipenzi wa Allah jalla jalaluhu. Hata innahu la yaqulu ahyanan, mpaka yeye hufikia kusema wakati mwingine, in kuntu fil janna, ikiwa mimi nitakuwa katika pepo, fi mithli hadhihi alhala, katika mfano wa hali hii, fa inni idhan, basi kwa hakika yangu mimi kwa ajili hiyo, fi aishin tayyib, nitakuwa katika maisha ambayo yalikuwa mazuri. Maana yake kwamba namna vile ambavyo mja anavyojielekeza kwa Allah Na anavyomuomba Allah lailan wa nahara, ampe taufiki ya kwamba yeye kudumu katika jambo la utiifu wa kumtii Mola wake subhanahu wa ta'ala, basi mpaka inafikia kwamba ile hamu yake na ile shauku yake kwamba afikie katika pepo, awe katika hali hiyo, maana yake afikie level katika pepo, awe katika hali hiyo ya kuwa yeye hata kule peponi kwa kuna ibada ambazo yeye anaendelea nazo, sio kwamba akafikia pahala ibada akawa kwamba ni mwenye kuzikata, kwa sababu mapenzi yake ni makubwa sana katika upande wa zile ibada ambazo anazifanya. Mithalu dhalika, mfano wa hayo, kwa sababu bilmithali yattadhihu almaqalu, yani kwa mifano ndiyo maneno yanakuwa wazi wazi. Yani ukipigiwa mifano katika masala yote ambayo yanazungumzwa, basi ni masala unakuwa unafahamu kwa upana sana. Ndio maana watu wa sekula kule wakisomesha somo lolote lile, na hususan katika mathematics, yani sawa ikiwa O level au A level, kwa maana wao huwa wanasomesha ile topic, lakini wanakupa mifano mingi tofauti tofauti, kwamba kuna mfano wa hesabu hii, kuna mfano wa hesabu hii, kuna mfano wa hesabu hii. Maana wewe ukifahamu ile mifano, kisha ukiingia katika zile example zenyewe, yani ukiingia katika zile word zile, yani word problem tunaita kwamba yani zile problem, yani kwamba problem question au question, yani zile question ambazo zilikuwa zina ugumu fulani. Sasa mtu akipewa zile tayari kishafanya mifano mingi sana, basi inakuwa ni wepesi ya yeye kupata njia kuweza kutatua jambo lile na kuliweka katika mazingira ambayo yalikuwa ya sawa. Kwa nini? Kwa sababu amepewa mifano. Kwa hiyo na katika jambo lolote unalosoma la dini, ukaelezwa jambo ukawa hujalifahamu, basi mwambie mwalimu akupe mifano. Kwa mifano ndio utakuwa ni mwenye kuelewa na utakuwa ni mwenye kufahamu wepesi wa jambo. Mithalu dhalika, mfano wa hayo, as-salatu, swala. Kam fiha min qurrati ain, yani mara ngapi ndani ya hiyo swala kuna kitulizo cha moyo. Maanake mara ngapi ngapi mtu anapata kitulizo cha moyo ndani ya swala. Wa rahatin bal, na vile vile raha ya moyo na fikra zake, kwa maana zile fikra ndizo ambazo zinazomsababisha yeye zikatulizana fikra zake na zikawa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Wasukuni liqalbi almu'min, na vile vile kutulizana kwa moyo wa muumini. Kwa maana mtu akiwa ameingia katika swala, moyo wake huwa unatulizana na unakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Ndio maana tukasema mja ikiwa anaswali akesha ile swala yake, akawa yeye anaswali amalize tu, basi huyu swala yake hiyo itakuwa bado haijampa raha ndani ya moyo wake. Lakini ikiwa kwamba yeye anaswali na ndani ya moyo wake anajisikia raha, anapata faraja kwa kule kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi elewa kwamba mja huyo ameipata ile raha ya swala na swala hiyo imemfikisha katika daraja ambayo ilikuwa ni nzuri. Hata qala nabiyuna, mpaka ikafikia pahala mtume wetu akasema sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akasema kum ya Bilal, simama ewe Bilali, faarihna bisalati, tustareheshe sisi kwa swala. Akamwambia Bilali, simama utustareheshe wewe kwa hii swala ambayo uliokuwa umeiadhini hivi sasa. Manake akimu pale watu waingie katika swala. Kwa hiyo kule kuingia katika swala ndiyo sasa watu wanapata ile starehe na wanakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Hadithi hiyo akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud fi sunani, katika sunan, rakmu nambari hadithi ni 4986. Wasahahu al-Albani, na akaisahihisha hadithi hiyo Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala fi Mishkati al-Masabih, katika kitabu Mishkatu al-Masabih, rakmun nambari hadithi 1253. Kwa maana hadithi hiyo na upande wa hadithi hiyo ni sahihi kwa sababu amesahihisha Sheikh al-Albani na ameiweka katika kitabu chake Sahihi Sunani Abi Daud, Sahihi Sunani Abi Daud. Wa fil hadithi al-akhar, na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Ju'ilat qurratu aini, vimejaliwa kitulizo cha macho yangu fi sala, ndani ya sala. Maana yake nini? Maana yake kwamba Mtume akiingia ndani ya sala basi hupata utulivu wa nafsi na macho yake hutulizana kabisa. Kwa hiyo na wewe unatakana ufuate maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ujigeze na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Je, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi ndani ya swala? Kwa hiyo na wewe uwe vipi ndani ya swala? Yeye Mtume anasema kwamba ndani ya swala ndiyo anapata utulivu, ndiyo anatulizana. Wewe kwa nini sasa unakuwa utulizani? Kwa nini hufati vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ameelekeza? Kwa sababu haya maelezo ambayo Mtume anayasema lengo lake kwamba kuwafahamisha umati wake vipi wao wanatekana wawe ndani ya swala zao. Sasa ikiwa ndani ya swala yako wewe ndio wauza, wanunua, wasafiri, waenda huku na kule, itakuwa swala hiyo ipo mchezoni sana, itakuwa swala hiyo yani haipo katika kile kiwango ambacho kinachotakikana. Kama ule mfano ambao nishawahi kusema hapo ambao ameutoa Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Allah amrehemu. Anauliza hii swala au viroja? Anauliza hii swala au viroja? Akasema Sheikh, Allah amrehemu, Sheikh Abdullah Saleh Farsi, akasema kwamba watu wameswali tarawehe siku moja. Baada ya kuswali tarawehe, wakaingia katika tarawehe. Baada ya kuingia katika tarawehe watu wakawa wamekosea, hawakuzimaliza zile swala. Sasa kuwa wamekosea, hawakuzimaliza zile swala, ikafikia pahala watu wakawa wanazozana, msikiti umejaa, wakawa wanazozana, wanasema swala tushamaliza, wengine wanasema bado, wengine tayari, wengine bado. Akatoka mtu nyuma kule akamwambia, sikilizeni jamani, hatujamaliza kuswali. Na baada ya watu wote wakanyamaza kimya, kabidi kwamba wamsikilize yule. Ehe, kwa nini hatujamaliza kuswali? Hebu njoo huku mbele uje tufahamishe tumefikia rakaa ngapi? Akaambia, bana, hamjamaliza kuswali kwa sababu mimi mara zote tunaposwali hii tarawehe huwa akishakuanza tule Allahu Akbar, mimi usafiri huelekea Mombasa, Mombasa Kenya. Kwa hiyo usafiri huenda wapi? Mombasa Kenya. Kwa hiyo ungefika kule nanunua bidhaa, baada ya kununua bidhaa na paki vizuri, nafanya mahesabu yangu, nishajua kwamba pesa yangu ya mtaji itatoka hapa, na faida itatoka hapa, na pesa ya nauli itatoka hapa. Sasa siku zote nakwenda napakia mzigo narudi mpaka nafika hapa ndio swala inamalizika. Lakini leo yani kwamba mimi nimekwenda kule nishapakia mzigo, wakati ninarudi mmeniacha katikati ya mkondo, swala haijamalizika. Sasa shekhe anauliza hii swala au viroja? Manake yeye swala yake yote alivyoingia katika swala anawaza tu, anatoka ameaga familia yake, baada ya kuaga familia yake ametoka ameenda zake Mombasa, ametoka Mombasa amerudi hapa, baada ya kurudi hapa akanunua bidhaa zake akapakia, akaja zake nyumbani akafanya mahesabu yake akauza na kununua. Ile asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, raka ya mwisho ndio anazindukana huko. Lakini sasa leo yani yeye kapakia bidhaa zake na shafanya mahesabu yake, kashapanda kwenye boti anakuja zake, kaachwa katikati ya mkondo. Ndio anaambiwa kwamba swala imemalizika. Sasa anasema swala haijaisha. Simeelewa hapo. Sasa ndio Sheikh Abdul Salih Farsi anauliza hii swala au viroja? Kuonyesha bila shaka jawabu itakuwa nini? Itakuwa viroja, kwa sababu swala ya mja haiwi katika sampuli hiyo. Swala ya mja haiwi katika sampuli hiyo. Naam. Kwa hiyo swala ni kitulizo cha macho na nyoyo mtu ikiwa ataiswali ipasavyo. Hadithi hiyo akhrajahu an-Nasa'i, ameisimulia al-Imam an-Nasa'i fil Mujtaba, katika kitabu chake al-Mujtaba, katika rakmu nambari hadithi 3940. Wasahahahu al-Albani, na akaisahisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi silsilati hadithi sahiha, rakmu nambari hadithi 1909. Na baadhi ya kati anaweza kuandikia silsilatu ahadithi sahiha au akaondosha majina yote akaweka as-sahiha, maana yake kwamba anakusudia silsilatu ahadithi sahiha. Ni miongoni mwa vitabu vya Sheikh Al-Albani vilivyokuwa ni vikubwa sana. Na Sheikh Muqbil anasema kwamba maktaba yoyote ambayo iliyokuwa haina vitabu vya Sheikh Al-Albani, basi maktaba hiyo imefilisika. Maktaba hiyo imefanya nini? Imefilisika.
Kwa hiyo wewe katika kuitengeza maktaba yako na ikawa maktaba yako ina vitabu, basi weka vitabu vile vile vya Sheikh Al-Albani, na hususan ikiwa wewe wataka uje kuwa ni muhaddith, yani mwanachuoni wa hadithi ambaye ulikuwa umebobea katika masala ya hadithi, basi vitabu vile vya maulamaa wale ambao walikuwa almutaakhirun ni muhimu kuviweka. Kadhalika wale ambao walikuwa wametangulia, kwa maana wale waliotangulia na wale ambao walikuwa wamekuja mwisho, basi ni muhimu kuwa navyo vitabu hivyo, kwa sababu vitakuwa ni vyenye kusaidia katika ile elimu ambayo wewe unaisoma na unaikia misingi yake, na ukawa kwamba una malengo ya kufikia katika level kadha. Qala al-Allama Ibn Qayyim, amesema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa huwa yuaddidu a'mal al-abrar, na yeye akiwa anahesabu yale matendo ya waja wema, akiwekea idadi yale matendo ya waja wema, akasema fa awwalu ma yastayqidhu ahaduhum min manamihi, jambo la mwanzo lile ambalo mmoja wao huamka kutoka katika usingizi mwake, yasbiqu ila qalbihi, likawa limetangulia katika moyo wake, alqiyamu ila alwudhu'i, ni kusimama kuelekea katika udhu, kwa sababu udhu ni ibada. Mtu akisimama kutoka usingizini, jambo la mwanzo kwanza penge pua yake mara tatu, kwa sababu shetani analala katika tundu za pua. Mfano, shetani analala katika tundu za pua, pita katika mishipa ya pua. Kwa hiyo ukipenga pua unatoa ule uchafu wa shetani. Na maulama wamekhtalifiana katika jambo hili. Wako ambao waliosema kwamba utapenga tu pua, mujarrad wa kupenga pua mara ngapi? Mara tatu. Na wako ambao waliosema kwamba pua utaipenga lakini kwa kuitia maji, maana yake utapandisha maji puani kisha utafanya nini? Utapenga. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wengi wao wakapendekeza kwamba utie maji puani kisha ndio upenge, lakini ikiwa kwamba hata maji hakuna, wewe penga pua yako mara tatu, kisha kupenga pua yako mara tatu, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha muombe Allah msamaha, na vile vile soma dua zako. Ukiomba dua hapo, ukisoma adhkari hiyo kisha kuomba dua, basi dua inakuwa ni makubul, ni yenye kubaliwa. Na ukisimama ukienda kutia udhu na ukaswali ima rakaa mbili na swala zako za usiku, basi swala zile zinakuwa ni zenye kukubalika moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu wewe umesoma adhkari hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayesoma adhkari hiyo basi swala yake inakuwa ni yenye kukubalika. Wasalatu, na vile vile swala, kama amarahu Allahu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha. Fa idha adda fardha waqtihi, basi atakapotekeleza ile faradhi ya wakati wake, ishtaghala bitilawa, akajishughulisha na jambo la kusoma Qur'ani, kwa maana akawa yeye ni mwenye kusoma Qur'ani, akajitahidi kwa kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa sana katika upande wa kujielekeza kwa Allah kwa kusoma Qur'ani. Kuna baadhi ya watu Qur'ani wameihama, hawaisomi kabisa. Inawezeka katika siku mtu tangu anaamka mpaka anafikia jioni hajakamata msahafu. Na shetani siku zote hufanya bidii, hufanya juhudi ya wewe kukupa uzito katika upande wa kusoma Qur'ani, katika upande wa kuleta adhkari. Shetani huwa ana mbinu zake tofauti tofauti za kutilia ugumu, za kutilia uzito, za kukupa vitu ambavyo vitakuweka mbali na jambo la kusoma Qur'ani. Kwa hiyo ikiwa mja sasa amekuwa mbali na kusoma Qur'ani, na ikiwa mja amekuwa mbali na kuleta adhkari, na ikiwa mja amekuwa mbali na jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, usitegemee kwamba mja huyo atakuwa katika kheri, kwa sababu Allah anasema istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah, shetani amewatawalia viumbe na akawasahulisha jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna dhikri ambayo ilikuwa kubwa kama jambo la kusoma maneno ya Allah Qur'ani, na dhikri nyinginezo ambazo zinakuwa zinafuatia kuifuatia hiyo Qur'ani. Kwa hiyo mtu akajishughulisha na kusoma Qur'ani, wal adhkar, na vile vile akajishughulisha na jambo la kuleta adhkar, ila hini tatlu'u ash-shams, akadumu na kuleta adhkari baada ya swala yake alfajiri mpaka jua linachomoza. Na huu ndio mwenendo wa nani?
Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenendo wa Bwana Mtume ni huo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposwali alfajiri huwa anakuwa hatoki mpaka jua linachomoza. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari ambayo ipo katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Musa al-Ash'ari anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha salla al-fajra la yaqumu min musallahu alladhi salla fihi al-fajra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposwali alfajiri huwa hanyanyuki katika musalla wake ambao alikuwa ameswali nini alfajiri, hanyanyuki hata tatlua shams, mpaka jua linafanya nini, linachomoza. Anasema fakanu yatahaddathuna, masahaba walikuwa wakizungumza, yani wakimsubiri Mtume, sababu Mtume analeta adhkari na wao wanaleta adhkari, lakini baadhi yao walikuwa wakizungumza mazungumzo haya na yale. Fayakhudhuna fil jahiliya, wakichukua mazungumzo katika zama za kijahilia, wakihadithiana. Ah, zama za kijahilia bana, ilikuwa si mchezo. Maana Mungu alikuwa ni nani? Yani alikuwa ni tende, ilikuwa kwamba mimi nanyakua mkono na kula ninapohisi njaa, ilikuwa si maskhara. Kwa hiyo wengine analeta habari hizi, wengine analeta habari zile, wakikumbushana katika zile zama za kijahilia. Kwa hiyo jua linapochomoza kama Mtume ndiyo anasimama. Sasa akisimama ndio wao wakiendelea na zile story, wakizungumza katika zama za kijahilia, wakileta zile habari zao, fayadhakun, wao walikuwa wakicheka, wayatabassam, na Mtume alikuwa akifanya nini? Akitabassam. Yani jua likisha kuchomoza ndio Mtume anasimama kutoka katika sehemu yake ambayo aliswali alfajiri. Na pia akatoa maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia umati wake kwamba mmoja wenu atakaposwali, man salla alfajra fil jamaa, mtu ambaye atakayeswali swala alfajiri kwa jamaa, thumma qada, kisha akakaa, yadhkuru Allah, yani akakaa katika ile sehemu yake aliyokuwa ameswalia, akawa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tatlua ash-shams, mpaka jua likafanya likachomoza. Fasalla rak'ataini, akaswali raka ngapi? Akaswali raka mbili. Kanat lahu kaajri hijjati wal umrati tamma tamma. Basi akiyafanya hayo, ameswali swala alfajiri kwa nini? Kwa jamaa, na akakaa yeye akawa ni mwenye kuleta adhkari mpaka jua likaa lenye kuchomoza. Baada ya kuchomoza yeye akasimama akaswali rakaa mbili. Sasa hizi rakaa mbili ndio hapa shekhe amesema fayarkau dhuha, akaswali swala ya dhuha. Hapa kuna ikhtilafu baina ahlul ilm, yaani kwamba zile rakaa mbili ni za dhuha au rakaa mbili zile ni rakaa mbili za kuchomoza kwa nini? Kwa jua. Simeelewa? Ni rakaa mbili zipi au ni rakaa mbili tu? Wako ambao waliosema kwamba rakaa mbili hizo ni rakaa mbili za dhuha, swala ya dhuha, na wako ambao waliosema kwamba ni ya kuchomoza kwa jua, na wako ambao waliosema Mtume ametaja rakaa mbili. Sijui umefahamu? Hakutaja kwamba swala ya dhuha, kwa sababu swala ya dhuha ipo, na wewe zijalie zile kuwa ni rakaa mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezisema, swala rakaa mbili zile ambazo Mtume alisema. Sasa utakusudia vipi? Utanuia vipi? Kwanza nia pahala pake ni wapi? Moyoni. Kwa hiyo wewe ndani ya moyo wako kusudia kwamba kuswali rakaa mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozungumza katika hadithi hii. Sijui umefahamu? Akisha baada ya hapo utanyanyuka, utaswali rakaa zako nini? Utaswali rakaa zako kama mbili nne za dhuha, utaswali rakaa mbili nyingine za dhuha au nne za dhuha, kisha utasoma ile dua iliyokuja ya dhuha, Allahumma ighfirli warhamni watub alayya innaka anta tawwabur rahim. Mara ngapi? Mara 100, kwa sababu Mtume swalla sallam alikuwa akisoma adhkari hiyo mara 100. Kwa maana Mtume Aisha anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha nsarafa min ad-duha qala Allahumma ighfirli warhamni watub alayya innaka anta tawwabur rahim hatta qalaha 100 marra. Yani Mtume swalla sallam mpaka alikuwa akisema adhkari hiyo mara 100. Kwa hiyo wewe ukishakuleta hizo hapo, ukiondoka katika musalla wako, yasarani Allah wa iyyakum wafaqani Allah wa iyyakum, Allah aniwafikishe mimi na nyinyi katika kudumu na vitu kama hivi. Ukiondoka hapo, unaondoka katika hali ya uchangamfu wa kiwiliwili, unaondoka katika hali ambayo kifua chako kimekunjuka, unaondoka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri mno, kwa sababu wewe ukiondoka hapo unaondoka na ujira wa hija na umra kiukamilifu. Hija na umra kiukamilifu, malipo madogo hayo. Na hija manake mtu akihiji inakuwaje? Na hija yake ikikubaliwa inakuwaje? Anakuwa anarudi kama Amezaliwa upya, hana madhambi, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi ya Abu Huraira ambayo ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Mtume amesema man hajja lillahi, katika baadhi ya riwaya imekuja man hajja lillahi hadha albayt, yule ambaye atakayehiji kwa ajili ya Allah nyumba hii ya Al-Kaaba, falam yarfuth walam yafsuq raja kayaumi waladatuhu ummuhu, anarejea kama kwamba amezaliwa na mamake upya. Mtu aliozaliwa leo anakuwa na madhambi? Anakuwa hana madhambi. Sasa zipo amali ambazo mja akizifanya anapata ujira wa hija na umra kiukamilifu. Miongoni mwa amali hizo ni hii, yaani wewe sharti uswali swala alfajiri kwa jamaa, si tumefahamu? Akesha sasa ukae katika ule musalla wako, katika nini? Musalla wako ule, yaani ukishakukaa katika musalla wako ulete adhkari mpaka jua lichomoze. Ukishajua likishakuchomoza usimame uswali rakaa mbili, lile jua maana yake lichomoze lisafike, yani akesha uswali rakaa mbili. Ukisha kuswali rakaa mbili, hapo wewe ukinyanyuka unanyanyuka na ujira ambao ulikuwa nono, ujira ulikuwa mwingi sana. Na maulamaa wamekhtalifiana kwamba je, ni mtu kwamba lazima akae katika musalla wake au kwamba kama kuna darsa sehemu ndani ya ule ule msikiti anaweza akasogea katika sehemu ya darsa pale akasikiliza darsa, akisha baadaye kama jua halijachomoza akaleta adhkari zake, au anaweza yeye kutoka sehemu moja katika msikiti akaenda sehemu nyingine. Baadhi yao katika maulama wakasema kwamba kilichokuwa aula na kilichokuwa bora, ikiwa kuna darsa msikiti mwingine, basi ajihimu akaswalie huo msikiti mwingine alfajiri. Sisi tumefahamu? Yaani huo msikiti mwingine wa alfajiri ambao una darsa na yeye muhimu afike, basi aswalie hapo. Na baadhi yao wakasema kwamba hapana, bali yeye ataswali msikiti ambao uliokuwa atapata ile swala jamaa na haitokuwa taklifu wala hatopata mashaka, kisha atatoka bado atahesabika kwamba yeye yupo katika musalla wake na yupo katika jambo lake. Umefahamu? Na akifika kule atasikiliza darsa. Baada ya kusikiliza darsa akimaliza hapo atafanyaje? Atajua likichomoza ataswali rakaa mbili. Umefahamu? Na mengineyo, maelezo mengine atafuata baada ya adhana isha biidhnillah tabaraka. Naam. Kwa hiyo fayarkau ad-duha, ataswali salatu dhuha, ambapo ataswali rakaa mbili zake, kisha ataswali dhuha yake. Thumma dhahaba ila ma aqamahu Allahu fihi min al-asbab, kisha atakwenda katika yale ambayo Allah aliyokuwa amemsimamishia ndani yake katika zile sababu. Kwa maana atakwenda katika pirika zake za kutafuta riski zake. Kama ana duka atakwenda kufungua duka lake, atauza, atizama baraka itakayoingia baada hapo. Au kwamba ameajiriwa, atakwenda katika sehemu ambayo alikuwa ameajiriwa, au ikiwa amejiajiri mwenyewe labda anasimamia baadhi ya mambo, basi atakwenda katika sehemu ambayo yeye mwenyewe alikuwa amejiajiri na mengineyo. Na sasa hivi kuna watu wana biashara mingi sana, wana shughuli nyingi sana. Alhasil alichokuwa anakusudia kwamba mtu atakwenda katika sababu zake, ikiwa kwamba sababu zake kuna umuhimu wa kwenda pale, au ikiwa kwamba kuna muda wake ule ana mambo yake mengine ya umuhimu atayafanya. Simefahamu? Kwa sababu watu wanatofautiana na zile hali ambazo walizokuwa wako nazo. Wengine wao maisha yao kwamba yeye pirika zake za kushughulikia biashara zake au shughuli zake za kimaisha zipo usiku. Simefahamu? Yaani yeye asubuhi ni muda wake wa free. Akishaswali yeye labda mwenyewe ana ratiba yake nyingine ya kufanya mambo yake, basi atafanya mambo yake mengine. Alhasil kwamba hayo atakayofanya yawe ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ya kheri, ni mambo ambayo kumridhisha Allah, isiwe mambo ambayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hadara fardhu dhuhri, itakapohudhuria ile faradhi ya dhuhuri, badara, atakimbilia ila tatahuri, katika jambo la kujitoharisha. Inawezekana kwa pengine mtu ametoka amekwenda katika pirika zake, lakini udhu akawa hayuko nao, na mtu anatakikana adumu na udhu. Muislamu yatakikana kwake yeye awe ni mwenye kudumu na udhu wakati wote. Simeelewa? Asiwe ni mtu ambaye kwamba hachungi jambo la udhu. Na baadhi ya jamii au baadhi ya maeneo au baadhi ya nyumba au baadhi ya sehemu Wakikuona kwamba wewe labda saa 3 za asubuhi, saa 4 za asubuhi watia udhu, wanashangaa sana, wanakuuliza swala gani sasa hivi kwenda kuswali wewe? Wanashangaa sana, wanakuuliza swala gani unaenda kuswali wewe, kwa sababu wao washazoea na yashawaathiri hayo mazoea kwamba mtu anatia udhu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala. Lakini akikwambia swala gani, mwambie nina swali rakaa mbili za udhu. Sisi tumefahamu? Natia udhu ndio swala rakaa mbili za udhu. Sisi tumeelewa? Maanake ukitia udhu kuna sunna rakaa mbili ya udhu na swali. Kwa hiyo utakimbilia katika jambo la kutia udhu. Kwa hiyo ukidumu na udhu, akesha ukaenda kutia tena udhu, unahesabika kwamba unafanya nini? Unafanya tajdidi alwudhu'i, kufanya upya ule udhu wako. Maanake kuna malipo mengine pale. Yaani unao udhu tohara, unajitoharisha ndani ya tohara, basi unakuwa na malipo mengi sana. Na kuna watu wana fikra potofu sana. Kuna watu wana fikra potofu sana, fikra ambazo walizokuwa wako nazo. Kuna mmoja yeye alionekana kwanza katia udhu mara ya kwanza, akesha akarejea tena katia udhu mara ya pili, akesha akatia udhu mara ya tatu, akesha akatia udhu mara ya nne, kisha akaenda zake kuswali. Akaulizwa, mbona umetia udhu mara nne? Akamwambia, unajua si wanadamu bana, tuna madhaifu. Nikihuduthu najua udhu wa kwanza umetoka. Sifahamu? Yaani akihuduthu yeye akitokwa na udhu, basi anahesabu udhu wa kwanza huo umetoka, bado miudhu mitatu. Akihuduthu tena anahesabu wa pili huo bado miwili. Akihuduthu tena anasema udhu wa tatu huo bado udhu mmoja. Akihuduthu tena anasema udhu wa nne huo. Sasa hizi ni fikra ambazo zilikuwa potofu. Hizi ni fikra ambazo zilikuwa potofu. Na mtu akiwa anafanya hivi ni jahil, ni mtu mjinga. Mtu anatia udhu minne yani. Mengine anaweka rizabu. Allahu musta'an. We hata utie udhu mara 10 yani, lakini ukihuduthu udhu wote ushatenguka. Sijui umefahamu? Utie udhu mara 10, lakini ukihuduthu udhu wote ushatenguka. Hakuna kwamba labda umetia udhu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akisha ukaweka reserve yani. Ukitenguka kwanza sema miudhu mitatu imebakia. Allahu musta'an. Sasa nikamfahamisha, nikamwambia hivi unaofanya sivyo sahihi, Yaani akafahamishwa. Yaani hivi unaofanya sio sahihi, ni jambo ambalo lilikuwa si sawa. Naam. Wasai ila safi al-awwal, na kukimbilia kufanya bidii kuelekea katika safu ya mwanzo. Yaani kwa maana ukafanya bidii kuelekea katika safu ya mwanzo, min almasjidi, katika ule msikiti. Yaani wewe ukafanya bidii sana ukahakikisha kwamba safu ya mwanzo unaipata. Na hili ni jambo ambalo kwa muhimu sana. Ukisoma sira za maulama waliotangulia, walikuwa wapiti wao na safu al-awwal, na safu ya mwanzo, walikuwa wapitwi kabisa, hata iwe hali vipi, lakini walikuwa wao hawapitwi na safu ya mwanzo, sababu walifahamu umuhimu wa ile safu ya mwanzo na yale ambayo yanapatikana ndani yake. Naam, faadda faridhatahu, akatekeleza ile faradhi yake kama umira, kama alivyoamrishwa, mukammilan laha, tena mwenye kuikamilisha, bisharaitiha, kukamilisha zile sharti zake, mukammila, hali ya kukamilisha, laha, kukamilisha hiyo swala, bisharaitiha, na zile sharti zake, wa arkaniha, na zile nguzo zake, wa sunaniha, na zile sunani zake, wa haqaiqiha albatina, na zile haki zake za batin. Yani kwa maana swala ina mambo yake ya batin, kwa maana khushui, ikhlasi na mengineyo. Ndio anasema hapo min alkhushui, katika khushui, kwa maana mtu akawa ni mwenye kukamilisha khushui, walmuraqabati, na jambo la kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, walhudhuru baina yaday rabbi, na kuhudhuria mbele ya Mola wake, kwa maana yeye wakati ameingia katika sala ajione kwamba yuko mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala.
Fayansarifu min as-salati, basi akatoka kutoka katika swala, waqad atharati fi qalbihi, na hali ya kuwa hiyo swala au kwa hakika hiyo swala imeathiri ndani ya moyo wake. Manake anatoka kutoka katika swala yake na tayari swala ishaathiri, ishafuta yale makosa yake, na vile vile ishatia nuru ndani ya moyo wake na ishakunjua kile kifua. Wa badanihi kadhalika, vile vile na kiwelele chake. Wasairi ahwalihi, na vile vile baki ya hali zake nyinginezo ambazo alikuwa yuko nazo, atharan, athari ambazo tabdu ala safhatihi, athari ambazo zinadhihirika katika ule uwazi wake na katika zile safha zake. Walisanihi, na vile vile katika ulimi wake, manake ulimi wake vile vile unakuwa ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na abda lahu safhatahu, hii ni kalima, manake kwamba Warabu huwa wana maneno ambayo yanakuwa yanaunganika, yani pakisemwa kwamba abda lahu au abda ala safhatihi bimaana kashafahu wabaha lahu biasrarihi, ndio maana maneno hayo. Kwa hiyo hapo aliposema tabdu ala safhatihi, maana yake kwamba kashafahu, kwa maana ile, yani kudhihiri zile hali zake ambazo za wazi zinazoonekana, yani zionekane hali zake za wazi kwamba huyu mtu kweli anaswali, huyu mtu kweli ni mtu mwema, huyu mtu kweli ana moja mbili tatu, kwa kule kuitekeleza ile swala katika namna ambayo inotakiwa. Walisanihi, na ulimi wake. Na kwa nini akautaja ulimi? Kwa sababu ulimi ni sehemu ambayo inashtakiwa na viungo vyote. Yaani mwanadamu akipambazuka asubuhi, viungo vyote vinashtakia ulimi na vinawaambia, ya lisanu taqillaha fina, ewe ulimi mche Allah kwa ajili yetu sisi. Fa in istaqamta istaqamna, ikiwa wewe utasimama sawa sawa ulimi, na sisi tutasimama sawa sawa. Wa in i'wajajta i'wajajna, na ukenda kombo wewe ulimi ukipinda, na sisi viungo vyote 360. Viungo vya mwanadamu ni vingapi? 360. Lakini ukiambiwa visabu utababaika kuvisabu. Lakini chukua maneno ya jumla ambayo Mtume amekwambia kwamba viungo vya mwanadamu ni 360. Sijui umeelewa? Lakini ukiambiwa haya vihesabu wewe mwenyewe vihesabu. Sauti yako tu hujui wapi inapotoka. Utasema sijui kuna koromeo huku, la kadha kadha. Inafanya hivi, ninakunja na kunjua, ndio sauti inatoka vuvu. Ni uzushi tu. Sijui umefahamu? Allah yeye mwenyewe anajua wapi sauti ya mwanadamu alipoiweka na wapi inatokea. Umeelewa? Lau kwamba ingeeleza kiwahi ima kupitia Qur'ani na Sunna, basi wewe unalichukua lile jumla, lile jambo kiujumla, kwa sababu yeye Allah ndiyo anoyajua hayo, ndiyo anafahamu hayo. Sasa viungo vyote 360, kwa hiyo itakuwa 359. Ulimi sio cha 360. Vyote vinalalamikia nini? Ulimi. Unaambia ulimi mche Allah kwa ajili yetu sisi. Ikiwa wewe utasimama imara, na sisi tutasimama imara, na ikiwa wewe umepinda, na sisi tutapinda tu. Na ni kweli, sababu ulimi ukiwa kwamba mtu hauchungi ulimi wake katika yale ambayo anayosema, katika yale ambayo anoyatoa kutoka kinywani mwake, akawa yeye anazungumza tu mahaba wa dabba, yalikuwa ndio na yalikuwa sio, mengine akapelekea kuvunja haki ya ndugu yake, mengine akapelekea yakavunja ujirani, mengine akapelekea yakavunja haya na yale, yakakosesha haya na yale, basi ulimi huo bila shaka utaporomosha mpaka vile viungo vya mwanadamu 360. Wajawarihi, na vile vile viungo vyake, manake na viungo vilobakia vile vile. Na mtu inawezekana akawa ni mkweli katika mazungumzo yake, lakini ikawa viungo vyake havina ukweli katika upande wa Allah, vikawa vinamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana al-Imam Saadi akaeka maneno katika tafsiri yake, tafsiri Saadi, akasema kwamba kana salaf yakbaluna riwayata anil fusaqi almarufina bisidqihim, walikuwa as-salafi salih yakbaluna riwaya, wakikubali masimulizi, mapokezi.
Anil fusaq au min alfusaq, kutoka kwa watu ambao walikuwa waovu. Sijui umefahamu? Walikuwa waovu kwa maana viungo vyao vinafanya uovu, lakini almarufina bisidqihim, walikuwa wanatambulikana ule ukweli wao. Sijui umefahamu? Salafu saleh walikuwa wakikubali riwaya kutoka kwa watu wao. Kwa hiyo viungo vile vile mtu anatakana kwamba vichunge. Wayajidu thamarataha, na atakuta matunda yake fi qalbihi, katika moyo wake. Kwa maana akiyafanya hayo yote hayo, na ikawa huo ndio utaratibu wa maisha yake, kuamka kwake mpaka kufika kwake usiku, akawa utaratibu wake wa maisha uko huo, na akawa yeye anajihimiza katika kujielekeza kwa Allah, na ikawa hapampiti zile swala za faradhi, na ikawa hapampiti zile swala za sunna, na akawa akajiwekea muda maalum wa kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuleta zile adhkari za asubuhi na jioni, na adhkari ambazo zinazostahiki. Kaingia msikitini akaleta adhkari, katoka msikitini kaleta adhkari, kaingia chooni akaleta adhkari, katoka chooni kaleta adhkari, mara kaenda kujiangalia katika kioo akaleta adhkari, mara amevua nguo ameleta adhkari, amevaa nguo ameleta adhkari. Kwa maana harakati zake zote akawa yeye ni mtu ambaye anadumu na adhkari. Simefahamu? Na unamtaja Allah kila hali ambayo wewe ulikuwa upo, katika kila mwenendo wako wamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Allah katika hali zake zote. Mtume alikuwa hayuko mbali na Allah, akimtaja Allah katika hali zake zote. Na katika baadhi ya riwaya zimekuja zikataja baadhi ya maeneo yote ambayo Mtume alikuwa akiyafanya, basi alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe jigeze kwa kigezo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kumtaja Allah katika hali zako zote, usiwe ni mwenye kupitwa na hali hizo. Min al-inabati ila dari al-khulud, katika jambo la kunyenyekea na kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ila dari al-khulud, kuelekea katika nyumba ya kudumu milele. Watajafi, na kujiepusha. Tajafi maana yake kujiepusha, na tamko hilo limekuja katika Qur'an, tatajafa junubuhum anil madaji, au amlikumbuki hilo, yani mbavu zao zinajitenga na malalo, yani kule kulala kwao, wanaamka usiku wanaenda kutia udhu, kisha wanaswali, wanamlilia Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watajafi, na kujiepusha na kujitenga, andari al-ghurur, kutokana na ile nyumba ambayo yenye kudanganyisha. Nyumba ambayo yenye kudanganyisha nayo ni nini? Ni nyumba hii ya dunia, ambayo nyumba hii inadanganyisha sana, na mtu akifanya maskhara akawa kwamba hajakuwa makini na hii nyumba, basi itakuwa ni yenye kumchukua hii nyumba na kumweka katika pahala ambapo alipokuwa pabaya, na kumweka katika pahala ambapo Uislamu umepakataza pahala hapo, lakini kwa kuwa yeye hakuwa ni mwenye kuyafuata yale ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujielekeza kwa hayo, siku zote atakuwa ni mwenye kufeli na atakuwa ni mwenye kuwa mbali kabisa. Wa qillati takalubi, na vile vile uchache wa takalub, yani uchache wa takalub. Atakalub anasema kwamba mtu apatika, yani akawa yeye ni mchache wa kufanya ile hirs, yani kwamba ajiepushe na uchache, yani kuwa mchache katika jambo la pupa, yani kwamba uchache wa pupa, akawa yeye maana yake kwamba hana ile shiddatu takalub, yani kwamba shida kujitahidi kujielekeza kwa Allah, bali kwake yeye kukawa kuna qillatu takalubi. Basi hilo vile vile jambo ambalo anatakana ajiepushe, kwa sababu ibara imeanza atajafi an dari al-ghurur wa qillati at-takalubi, maana yake kwamba watajafi an qillati at-takalub, ajiepushe na pupa yake kuwa ni ndogo katika mambo ya kheri. Walhirsi ala dunya, na vile vile ajiepushe na kuwa na pupa kubwa katika kuielekea dunia. Sijui umefahamu? Kwanza ajiepushe na uchache wa ile pupa, yani pupa ya kheri kuwa ndogo, bali pupa ya kheri inatakana iwe ni kubwa, bidii yake iwe ni kubwa, Ya kuelekea yale mambo ya kheri, na vile vile ajiepushe na pupa ya kuielekea dunia. Na watu wengi wanaelekea dunia kwa sababu dunia inadanganya, dunia hadaa, ina hadaa sana, na mtu akifika maduniani anajiona kana kwamba kashafika, hajui kwamba yeye amewekwa kwa muda maalum, na vielelezo ambavyo vinavyoonyesha kwamba yeye amewekwa kwa muda maalum viko wazi, viko wazi na vinajulikana, na yeye anavifahamu. Kwa maana yeye labda katika familia yake alizaliwa na wenzake, lakini ima kaka yake au dada yake au ndugu yake au bi mkubwa wake au baba yake amekwisha kutangulia, au rafiki yake amekwisha kutangulia, na alikuwa akiishi nao, lakini bado dunia imekuwa ni yenye kumdanganya. Hazingatii, kama atazingatia ni pale mwanzo tu, lakini hana mazingatio. Atalia we, atahuzunika, akikumbuka atahuzunika, baadaye akishasahau, dunia ishamsaulisha, hana habari hizo tena. Waajiliha, na akawa anapupa sana kwa kile ambacho chenye kuondoka kwa haraka. Anasema qad nahathu salatuhu, basi swala yake inakuwa imemkataza anil fahshai wal munkar, inakuwa imemkataza kutokana na machafu na maovu. Wahabbabat ilayhi liqaa Allahi subhanahu wa ta'ala, na hiyo swala inakuwa imempendezesha huyo mja huyo jambo la kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja ameambiwa kwamba yani mapenzi ya kukutana na Allah yakoje? Sema da, kwa sasa hivi bado kwanza. Yani yeye alivyoambiwa mapenzi ya kukutana na Allah yakoje kwako wewe? Je, sasa hivi kwamba uko tayari kukutana na Allah? Akasema bado kwanza kwa sasa hivi. Mimi mwenyewe najijua niko maji maji, niko ovyo. Mmoja akamwambia kama uko ovyo basi utakuwa uko tope tope sasa. Maana yake kwamba wewe ukitaka usitake utakutana tu na Allah. Simefahamu? Ukitaka usitake utakutana na Allah jalla jalalu. Wanafaratuhu min kulli qati', na hiyo sala inakuwa imemkimbiza mja huyo na imemweka mbali mja huyo min kulli qati', kutokana na kila chenye kukata, yaqta'uhu, kitu hicho kinachomkata yeye, anillahi azza wa jalla, kutokana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yuko nayo au yale ambayo ya Allah. Maana yake kitu hicho kinamkata na Allah, kinamweka mbali na Allah. Sasa swala ukiiswali ipasavyo na ukawa unadumu nayo katika misingi yake ambayo iliyoasisiwa na Uislamu kwa vile ambavyo inavyotakana itekelezwe swala hiyo, basi swala hiyo itakuwa inakukataza na machafu, swala hiyo itakuwa inakukataza na maovu, swala hiyo itakuwa inakuweka mbali na kila ambalo lilokuwa baya na kila ambalo lilokuwa ovu na kila ambalo lilokuwa halistahiki. Swala hiyo inakuwa inakuweka mbali na hayo yote kabisa. Kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija katika darsa itakayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, takuja kuondokea asababu alkhamisu, sababu ambayo iliyokuwa ya tano, dawamu dhikrillahi azza wa jalla, kudumu katika kumtaja Allah azza wa jalla, ambalo ni jambo ambalo kwa muhimu sana, ni jambo ambalo lilokuwa kila Muislamu yampasa ashikamane nalo, na hizi ni sababu ambazo mja akidumu nazo na akiendelea nazo na akiwa ni mwenye kushajihika nazo na akafungamana nazo kiudhati, kiukweli kabisa, huyo mja amtarajie kheri nyingi sana, mja amtarajie kheri nyingi. Ni kama mwanafunzi, basi mtarajie mwanafunzi huyo atakuwa na adabu ambazo zilizokuwa ni nzuri mno, kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo yeye vinamsukuma, na hivi ndio vinaitwa dawafiul a'mal, misukumo ya matendo, kwa maana kuna vitu ambavyo vinakusukuma katika kutenda. Kwa hiyo ukiwa uko navyo vitu hivyo, utakuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wafaqani Allahu wa iyyakum likulli ma yuhibbuhu wa yarda. Allah tuwafikishe katika yale yote ambayo Allah anayapenda na anayaridhia. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam.